Asifiwe sana. Wanasema moyo una magonjwa ya kufisha. Kuna hali kwenye maisha, kuna watu zinawapata hawaelewi zimeanzia wapi. Bwana asifiwe sana. Kumbe amesahau moyo wake alimpa nani? Moyo wake Mungu anisaidie nisije nikataja jina la mtu. Moyo wake alimpa nani? Sio shetani. Mtu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu hatari kama kujizungushia vitu visivyofaa na malango ya mwovu kwenye moyo wako. Unakuta moyo wako umempa nani? Ishmaeli. Sasa moyo wako unampa Ishmaeli, yani maana yake umemkabidhi maisha yako. Leo akiamua kuyatuni huko anayatuni anako moyo wako unampa fedha moyo wako. Fedha leo akipotea moyo wako uko hatiani. Fedha leo akikusaliti moyo wako uko hatiani. Moyo wako usiwape watu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Bwana asifiwe sana. Kama kuna vitu linganisha linganisha vitu gani huwa unavilinda na mahali gani huwa unaviweka, hutamani hata kuna mtu avione, basi linda kuliko hayo unavyoyalinda. Bwana asifiwe sana. Usiuweke moyo peupe, yani adui akitaka kupiga anapiga anavyotaka. Na ndio maana wengine waliwapa watu mioyo yao, baada ya wale watu kudisapia wakawa vichaa. Bwana asifiwe sana. Wengine waliutoa moyo wao kwenye fedha na mali, kaenda kwa waganga na wapi, akatoa moyo wake, vilipoondoka na maisha yake yakaumia. Wengine wakabadilika wakawa vichaa. Na ukichaa ni moyo, huu moyo umechanganyikiwa. Umekutana na pigo zito lisilo la kawaida. Nini? Sehemu aliyokabidhi moyo wake si sehemu salama, na vitu alivyozungushia moyo wake si vitu vinavyoleta mazingira ya usalama, ni vitu vinavyovuta mwovu kuleta mashambulizi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa linda moyo wako, linda sana, linda sana. Nimekwambia ulimwengu huko nje, yani unatafuta nini? Moyo. Anayesema viatu 3,000 3,000, anayesema sendo, anatafuta tu kamoyo angalau kaseme yes. Siku moja ukiwaza kununua viatu muwaze yule kwenda kuchukua kwako. Mwingine ataweka mabango yani yamepigwa decoration ya namna ya ajabu kuliko hata vitu anavyoviuza. Yaani andazi aliloliweka kwenye picha na alilolipika ni vitu viwili tofauti. Lakini anachokitafuta ni moyo wako. Pale limepambwa, yani ujaenda nyumba fulani, yani vyakula vilivyobandikwa mle, yani ila unacholetewa ni vitu viwili tofauti mezani. Lakini unajua kinachotafutwa moyo wa mtu. Sasa kama utaacha moyo wako kuwa wazi, basi utakuwa na mashambulizi mengi ya kimaisha usiyojua chanzo chake. Mbona mimi hiki sielewi? Mbona mimi hii tabia sielewi? Mbona yani nashangaa tu hivi imenivamia? Hamna. Chunguza moyo wako, uchunguze kila siku. Kama mtoto mdogo ambavyo unaweza ukamfanyia doria usiku kucha, Yule mchanga ambaye ana siku mbili tu ndo amezaliwa. Kidogo tu mara nisije nikamlalia, kidogo tu mara nisije nikafanyeje, kidogo sijui mara atang'atwa na mbu nimeweka neti. Yaani hakikisha moyo unaofanyaje. Hayo ni maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hayo ni nini? Ni maisha yako. Naomba nizungumze mambo kadha wa kadha ya muhimu ili ulinde moyo wako. Na sitapita kwenye vifungu vingi, ila nitazungumza kwa ufupi sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mithali 4:23 mpaka 27, naomba nisome tena na nirudie. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi, angalia anachoanza nacho baada ya hapo. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu iweke mbali nawe. Macho yako yatazame mbele, na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Ulisawazishe pito la mguu wako, na njia zako zote zisibitike. Usigeuke kwa kuume wala kwa kushoto. Ondoa mguu wako maovuni. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo amevizungumza kutoka kwenye mstari wa 24 mpaka 27, ndio nitakuwa navizungumza kutoka hapo. Nitakuwa nazungumza vitu muhimu kutoka hapo ambavyo hivyo ukitulia basi na ukivifanya utakuwa umejihakikishia ulinzi wa moyo wako. Moja, usiruhusu dhambi. Hakuna ugonjwa mbaya wa moyo kama kitu kinaitwa dhambi. Ni ugonjwa mbaya sana. Na ndio maana nasema usiruhusu mguu wako ufanyeje? Uende maovuni. Anasemaje? Anasema ondoa mguu wako maovuni. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu dhambi. Dhambi ni ugonjwa mbaya ambao unaharibu moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana yeyote anayeitwa mwenye dhambi, namna ya maisha yake ukiyaona ni maisha yaliyoharibika. Maisha yake ukiangalia unajua kabisa ni maisha yaliyovamiwa. Ukisema ukae naye, Mungu akufunulia angalau kwa dakika 5 anavyowaza na anavyofikiri, basi ndipo utagundua kumbe dhambi ni mbaya na inaharibu moyo wa mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiruhusu dhambi. Ondoa mguu wako maovuni. Usijaribu kuruhusu dhambi kwenye maisha yako. Dhambi inaharibu moyo. Bwana asifiwe sana. Inauharibu moyo. Dhambi haijawahi kuacha moyo hivi hivi. Na ndio maana dhambi ilipoingia kwenye moyo wa mwanadamu ndipo maadili yaliposhuka na vitu vingine vikashuka standard. Maadili unayoyaona yamekosekana huko nje na watu wanafanya vitu vya ajabu hata hawaoni haya, ni dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Usiruhusu nini? Dhambi. Jambo la pili, jifunze au jizoeze sana kusamehe. Jifunze au jizoeze sana kusamehe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jifunze au jizoeze sana kusamehe. Mara nyingi Biblia Na Mungu inafikia wakati anaweka kama vile ugumu kwa mtu asiyesamehe, kwamba asiyesamehe na mimi huku mbinguni sitamsamehe. Lakini ukiangalia nyuma ya hiki kitu, Mungu alikuwa anaelewa. Ni katika hali ya kutusaidia wakati mwingine tuwaze kwa sasa nisiposamehe na Mungu na mimi hajanisamehe. Lakini kiuhalisia msamaha ni kwa ajili ya yule anayesamehe, na ndo anayefaidika asilimia kubwa. Asilimia 99.9 anayefaidika na msamaha ni yule anayesamehe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaposamehe unauondoa uchungu moyoni mwako. Unaposamehe umeuruhusu moyo wako upumue. Unaposamehe umeruhusu moyo wako uondoe kama kulikuwa na mawe na moto unawaka ndani yako utoke. Bwana asifiwe sana. Kwani ushawahi kujiuliza wakati yule jirani umemchukia, unalala moyo wako umejaa na umenuna, huwa yule jirani anaelewa kinachoendelea? Huwa haelewi. Yule mtu unavyomnunia hata elewa, yani unapambana kwenye moyo, hata kama unamnafikia hii, unamnafikia kinafiki, yeye haelewi. Wewe ndiye unayepata shida kila wakati na maisha. Na ndio maana mtu mara ghafla unasikia mara pressure, mara nini, vitu vingi, mara kachanganyikiwa nini, kuto kusamehe. Umeshikilia watu 70, moyo wako yani unamtaka tu Mungu, sio kubeba. Na hakuna watu ambao ni wastaarabu ulimwenguni, ni wachache. Unaweka moyoni na bado wanakufanyia vizuri, wanakulinda, watakufanyia halafu ambayo hujawahi ona. Jifunze kusamehe na jizoeze kusamehe, kwa sababu kusamehe ni kwa ajili yako. Najua usiposamehe huwezi ukafikiria sawasawa, huwezi ukawaza sawasawa, moyo wako hauwezi ukafanya kazi sawasawa. Na kama moyo wako utakuwa umevamiwa, maana yake maisha yako yamevamiwa na mtu wewe pasipo na kujua. Eti simsamehe, umsamehe, eti yani mpaka afe, eh? Yani simsamehe mpaka afe. Yani unatangaza kuyaharibu maisha yako milele.